Kwa haraka. Ndio saa hii watoto wamefunga shule, takana tukimaliza huduma tumalize masaa ambayo itawafikisha nyumbani wale lunch. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Kutoka 29 kuanzia mstari 35. Nani amepata tusomee? Huwa napenda mtu mwingine asome, isiwe ni Biblia yangu. Leo niko na wasomi wengi. Haleluya. Unajua ukiwa mtoto wa shule ukisoma Biblia ikihubiriwa kuna kaneema fulani unapata. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui hivyo? Haleluya. Msomaji wetu, hebu Kutoka 29 kuanzia mstari wa 35. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu naenda kufundisha mahali hapa na wewe uwe makini, kwa sababu kuna mambo mawili matatu ambayo yanatupita katika utumishi, yanatupita katika huduma, yanatupita katika familia. Haleluya. Na hayo maneno kama inatupita, tunatakikana tuikusanye ili tuwe nayo sisi. Kutoka 29 kuanzia mstari mdogo wa 35. Mstari mdogo wa 35. 29 kuanzia mstari mdogo wa 35.
Neno la Bwana
Ehe.
nasema hivi.
Ehe.
Ni hivyo utakavyo watendea Haruni na wanawe,
Ni hivyo utakaowatendea Haruni na wanawe,
sawasawa na hayo yote niliyokuagizia.
sawasawa na hayo yote niliyokuagizia.
Utaweka kwa kazi takatifu siku 7.
Utaweka kwa kazi takatifu siku 7.
Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi,
Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho,
kwa ajili ya upatanisho, nawe utaisafisha hiyo madhabahu.
nawe utaisafisha hiyo madhabahu.
Hapo utakapofanya upatanisho
Hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu,
kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta
nawe utaitia mafuta ili kuitakasa.
ili kuitakasa. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo
Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo
madhabahu muda wa siku 7
madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa.
na kuitakasa. Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana.
Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana.
Kila kitu kiunguzacho madhabahu kitakuwa kitakatifu.
Kila kitu kiunguzacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Ndio Bwana.
Angalia, tumesoma neno lako, naomba tupe ufahamu, tupe hekima, tupe roho ya kuelewa neno lako. Kama kuna roho ya jiwe ukaweza kuondoa, weka roho ya nyama ili ijue ni nini unasema. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maagizo Mungu alikuwa anampatia Musa. Sababu alikuambia Musa alikuwa ameambiwa Haruni atakuwa mtumishi. Na sasa Haruni akiwa mtumishi, kuna watoto wake watakuwa watumishi pia. Na kwa vile ukiwa na watoto kila wakati wanakosa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi kila wakati tunakosa. Na ndio maana kitambo ilikuwa ukikosa unakuja kanisani na sadaka yako ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekuja kanisani unakuja na sadaka yako ya dhambi, kumaanisha ya kwamba baada ya kutubu lazima utoe kwa ajili ya ile dhambi ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa akaambiwa kwa ajili ya yale makosa kuna siku 7 mnafaa kujitakasa, na kila siku Unatoa ng'ombe moja. Kwa inaonekana hiyo wiki walitoa ng'ombe saba, eh? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ilikuwa ni siku hizo za Musa. Haleluya. Na sasa tukirudi tuambiwe ya kwamba kwa vile Haruni alikuwa amechaguliwa, sasa alikuwa anaambiwa vitu vya kufanya ili ya kutakasa watoto wake. Haleluya. Na ndio maana walikuwa wanaambiwa watakase madhabahu siku 7. Baada ya kutakasa madhabahu siku 7, kile kitakuwa kinafanyika pale madhabahuni kitakuwa kitakatifu. Yule mwenye alikuwa atakuwa akileta sadaka zitakuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno linatufundisha mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunafundisha ya kwamba hata saa hiyo tunatoa sadaka zetu za Jumapili, inatakikana kitu cha kwanza ombi lianze kwanza kwa ajili ya hiyo sadaka, ndio saa ile utatoa mfukoni mwako, ikija madhabahuni itakuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sababu hao watu wameomba siku 7 kwa ajili ya ile sadaka watatoa kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hapa utakuta sawa tumekosa, lakini baada ya kutubu hakuna sadaka ya dhambi sisi tumetoa. Nani amewahi toa sadaka ya dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu hiyo sadaka ya dhambi inakuwa ni ya upatanisho kwa yule ulikosea. Sababu hujakosea mtumishi, kuna yule umemkosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ya dhambi unapoileta ni kwa ajili ya yale makosa, kufanya upatanisho na damu ya Yesu Kristo ili usamehewe. Haleluya. Mimi nakumbuka kuna ndoto niliona kwamba hiyo kipindi nilikuwa ni kama nilikuwa simtumikii Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilikuwa ni kama simtumikii Mungu wa kweli. Na nilipogundua kwamba inawezekana kwamba nafanya huduma na miungu ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi niingie maombi, na baada ya maombi niambie Mungu, kuanzia leo nikiomba ujue ni wewe ninakuomba uliyeziumba mbingu na nchi. Na nimeamua hilo na ninatoa sadaka yangu hii kwa ajili ya hilo kuunganika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa unafanya huduma vizuri, lakini huduma yako umechanganya na miungu ya kwenu bila wewe kujua. Sababu kwa vile unatumika, unaona tu mimi niko sawa. Sababu ninaimba watu wanabarikiwa, ninahubiri watu wanabarikiwa, ninaombea watu wanapona, lakini kumbe kuna miungu ya kwenu ndani ya huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo jambo nilipogundua, ilibidi niingie maombi kwa ajili ya hiyo huduma nilikuwa nikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilianzia huduma ya kanzu. Yaani nikishavaa kanzu sitaki kuongea vibaya. Lakini nikitoa kanzu tutapiga tu stori za kawaida, hata kukutusi nitakutukana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nilikuwa nafanya makosa bila kujua. Sasa nilikuwa nimedhamini sana nguo kuliko mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najua niko na hiyo, nimewahi kuja hapa na hiyo kanzu, eh. Haleluya. Huko. Nimewahi kuja hapa na kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Kanzu ya white, Kuna mahubiri nilihubiri nikanakuta nilivaa kanzu. Nilikuja na kanzu, eh? Wewe, eh.
Labda mimi hiyo siku nilikuwa
Basi wewe hukuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile kanzu iliombewa kwa sababu gani? Nilikuwa nimekabidhiwa kuwa senior pastor. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumaanisha kulikuwa na mapasta wengine chini, na hata ile kanzu nikivaa alafu niingie kwa hilo kanisa nikae kule nyuma, naambia senior pastor njoo huku, nitapewa kiti huku mbele. Sababu sasa ile heshima ya nguo sasa nilikuwa nimepewa kwamba nikikaa tu hivi sasa, unajua nilikuwa senior pastor, unajua unatembea kwa kila branch. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa kila branch, uone, uambie matatizo ya hiyo kanisa, uambie wanashindwa wapi, ni nini wamefanya. Sasa ukishaingia hata pastor kawa anaubadilisha mahubiri ghafla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kipindi hicho nilikuwa nimeamini ile kanzu sana, lakini nikaona maono ikanitoa kwa kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia vile nafanya huduma, hakuna mahali nimeenda kwamba kile vile nafanya huduma hakuna kitu nijifunza, sababu najifunza kila kuchao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mimi nilipojiunganisha na Mungu ilibidi nitoe sadaka kwa ajili ya kujiunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata vile bishop aliniambia na nataka nije Eldoro, ilibidi nitafute sadaka niende kujiunganisha na yeye, ili akinituma chochote nitafanya hapa, hata yeye anahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa kitambo watu walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi kwa ajili ya kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni nyingi sana. Kuna sadaka ya dhambi, kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka ya hiari, kuna sadaka ya maono, kuna sadaka ya agano. Yani ni wewe unaweka agano kuanzia leo mimi nitafanya hivi, na unaweka sadaka yako ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa tunatakikana tufanye nini? Tunatakikana tukae makini kwa kile tunafanya. Unajua mimi shida yangu ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Shida yangu ni moja.
Ni moja.
Mimi katika mawazo yangu sipendi kuwa mzigo kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sipendi kuwa mzigo kwa mtu.
Mzigo.
Na katika utumishi neno linasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Sasa unaweza kuta katika mimi maisha yangu nimetegemea wanadamu. Wanadamu ni kina nani? Ni washirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku nasema ukitegemea mwanadamu umelaaniwa, na huku kwa mawazo yangu nimewategemea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikija kanisani najua tu leo nitatoka na 1000 pale, nawaambia tu niwekee nyama nitalipa baada ya kanisa, sababu ninajua baada ya kanisa nitakuwa na 1000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetegemea mwanadamu au bado?
Umetegemea mwanadamu.
Bwana, sema na nguvu.
Umetegemea mwanadamu.
Nimetegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa mtumishi na kumbe umetegemea mwanadamu bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi najitahidi sana nisimtegemee mwanadamu. Hata wengine nikiwaombea ninawaambia enda tafuta sadaka upeleke mahali roho yako itakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta watumishi wengine atakwambia sifanyi huduma bure, lazima utoe ndio nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna, naamini tungekuwa grupu moja ya Alhamisi yale maafa yangetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wale tulikuwa nyumbani, mnakumbuka yule msichana tuliongelea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tungekuwa na mama Masi katika hiyo, angesema, angetupa habari ya yule msichana alafu tumweke kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Mnakumbuka wale tulikuwa nyumbani? Yule tulisema yule msichana aliingia na longi na alikuja hapa kanisani.
Na alikuwa anaomba aombewe mtoto wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana? Sababu yule dada alikuwa anapata miscarriages. Bwana Yesu asifiwe. Na miscarriage ya mwisho yule mtoto alitolewa akiwa mkubwa. Na nilipoenda kuzika ule mtoto nilimwambia kuanzia leo ni mwisho wa miscarriage kwako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia ni mwisho wa miscarriage kwako. Na nikimwambia kuanzia sasa ukipata uzito utajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makosa, unajua hata Elisha alikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Elisha alipoombea yule mama apate mtoto, mama baada ya kupata mtoto hakujulisha Elisha nimepata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuja nyumbani. Alikufa leo usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaona kuna vitu mimi naangalia nasema tu Mungu nisamee, sababu sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Huwa saa zingine nafika naomba Mungu anisamee. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua yule mama alipoambiwa na Elisha kwamba mwakani utajifungua mtoto, mama alipojifungua mtoto, unajua hakukumbuka Elisha kabisa. Elisha alikuwa amesahaulika. Lakini sasa baada ya mtoto kufa alitafuta Elisha mahali alikuwa mpaka akamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukute mimi shida yangu nimewambia ni shida moja, sipendi kumtegemea mwanadamu. Halo. Sababu najua kuna watumishi wengine akikuombea tu na kile kitu alikuwa akikuombea kifanikiwe, na kuambia ukitakuwa tu ukiamka ndio huyu hapa hodi, unajua ni mimi. Utakuwa unaamka hodi, unajua ni mimi. Unakumbuka wewe shukrani yako ulitoa wapi? Sasa unajua hata anakukera. Sasa ukimwona tu anakuja na huyu akikuombea atakufuata fuata mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nikiombea mtu ninamwachia nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta sasa huyu tulikuwa angefaa sasa tunapata mtoto aseme jamani, nimepata mtoto, naomba umuombe. Umuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikiongea kwa mshirika sasa, unajua hata hiyo maono ukitoa imeshaishwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea kwa mshirika chenye nikitoa hao maono, hata hiyo hata saa hii haina maana, sababu tayari jambo limeshatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vile sikujua ako wapi. Unajua nilifikia labda wamesha, sababu niliacha kipindi cha mwisho kama ameenda Ukikuyuni, si ndivyo?
Alienda akarudi. Alikuwa anatafutwa na maskari wakati walikata sijui mti hapo kwa Ruto. Akaenda
Kwa hiyo alienda akarudi.
Akarudi na ujauzito, akaniambia mimi niko mjamzito. Nimejifungua, akaniambia nimejifungua. Akaniambia acha nje nishike mtoto, akaniambia hapana, nitamtumania supu, pesa ya supu. Yeye akaniletea mtoto anaketi. Hapa wiki ile ameketi mkubwa tu mwenye afya. Sasa ameniambia ameshikwa na temperature. Juzi akampeleka, jana tena akamrudisha usiku akalazwa. Ikifika saa 7 eti mtoto hajaga, hajaugua. Temperature peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa unajua Ukiona kuna yule mtu nimemfanyia huduma mimi na uone kuna hali iko, nieleze tu, kuna ng'ang'ana unieleze. Bwana Yesu asifiwe. Ili na mimi nitamke usifikirie kwamba sasa mtumishi aliniombea, sijui nimpe nini, sijui nitaenda tu kwake mikono mitupu. Wewe njoo mikono mitupu, mimi nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, ni wangapi nawaombea hapa Eldoro na wanafanikiwa na nawaombea mikono mitupu? Na nawaruhusu wapeleke sadaka mahali wanataka na wanapeleka kwa makanisa yao, hawanipi mimi. Sasa wewe ambao umekuja kuniambia jamani, mtumishi, nimefanikiwa na hili, nitakuombea bure. Bwana Yesu asifiwe. Usiende useme sadaka, sijui sadaka. Ukiwa nayo lete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakumbuka nilipoanza huduma nilikuwa naenda na miguu. Halo. Baadaye Mungu akanibariki na baiskeli. Aliponibariki na baiskeli nikasema asante Mungu, umenipa baiskeli. Kwa hiyo inaonekana nikiwa miguu mitupu kuna mahali singefika. Sasa hivi umenipa baiskeli, naamini nitaongeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa na baiskeli naenda huduma, tunatoka usiku. Mungu akanibariki na pikipiki. Nikaambia Mungu asante kwa kunipa pikipiki. Inaonekana nikiwa na baiskeli kuna mahali singeweza kufika. Sasa umenipa pikipiki, kuna mahali nafaa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata saa hii, hata wewe ukininunulia gari, sitasema ni wewe umeninunulia. Hiyo akili sina. Naambia Mungu, angalia umenipa gari kwa sababu kuna mahali nikiwa na pikipiki siwezi fika. Sasa naomba unionyeshe huko ambapo nafaa kuenda na gari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sijui wewe ulifikiria nini ukaniletea gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi najua kila step kwangu kuna kitu Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unakuta sina hata mimi, hata nikilala njaa siwezi sema Mungu nimelala njaa. Naambia Mungu asante, imekupendeza leo nilale njaa. Sababu hata watoto wetu wakikosa unawapiga. Kwani unawakataa? Unampiga mfukuza ama unampiga alafu unampa chakula anakula. Halo.
Unampa chakula anakula, analala.
Kwa mimi nikilala njaa naambia Mungu leo nimetafuta nimekosa, naomba unipe nguvu na ulinzi na ujasiri, na kama kulala njaa ni makosa yangu, naomba unisamehe. Ole wako kama ulikuwa umeambiwa uniletee chakula ukose kuniletea, kesho inayofuata utapata kibarua.
Sipati kwa sababu sijakuletea.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa nawaambia ili Mungu, kitaka kujua Mungu amekuambia uniletee katika ndoto zako, utanikuta niko kwa ndoto yako. Leo angalia, mbona mtumishi, nimeona mtumishi ako vipi?
Nataka chakula.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Ni kweli, ni hivyo.
Wacha ile mimi nimekuambia, wacha ile wanadamu wengine wamekuambia, wacha ile manabii wamekuambia, hiyo achana nayo. Nataka ile wewe mwenyewe umekaa tu kwa nyumba, yaani umekuja tu wewe uko kwa kazi zako, umekuja nimeingia kwa mawazo yako mara moja. Na mtumishi mtakalo ufanye kitu saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa mimi ninamtegemea Mungu, hata unaweza kuta sina chochote na sina chochote, na unakuta saa ile mimi naona nimejipanga kulala, unakuta mtu message inaingia, nampigia, naona umetuma pesa kwa wrong number. Na hapana mtumishi, nilikuwa ni pesa yako, nunua sukari. Sasa lile ombi mimi ninaambia Mungu, naambia Mungu asante kwa kuongea na huyu anitumie hii pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia? Naambia Mungu kwamba asante kwa kuongea na huyu anitumie hii pesa, na kwa vile umeongea naye akanitumia hii pesa, naomba umtendee kulingana na mawazo yake, ili ajue. Unajua, usipotendewa kulingana na mawazo yako hutajua ukibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia baraka za kwanza ni nini? Baraka za kwanza
Ni zangu.
Baraka za kwanza,
Nimesahau mchungaji, tukumbushe.
Haleluya. Baraka za kwanza ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio baraka ya kwanza. Ni nini? Ni uhai, kuwa tu hai. Hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua ukiwa hai utapambana na maisha, utalala njaa. Utaangalia ukuangalia kwa sababu uko hai. Na kama uko kitandani,
Uwezi, hautoki.
Tafuta wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Na uko mgonjwa.
Sasa unajua watu wanajua tu kubarikiwa na pesa, lakini baraka za kwanza ni uhai.
Wanajua pesa na majumba mazuri na magari.
Hakuna mtu anatoa ushuhuduma nini, atoa ninasemaje, ushuhuda kwamba Mungu, nashukuru Mungu, nilikuwa nikiomba sionyeshwi, siku hizi nikiomba naonyeshwa, na nikionyeshwa inakuwa ni kweli.
Kweli.
Mwasikia ushuhuda kama huo?
Sasa utaambia nani na wataamini?
Hawaamini kama umeonyeshwa.
Utawaambia, watakwambia unaringa. Ni masifa.
Unaonyeshwa uko peke yako kitandani.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani atajua?
Nilikuwa hata siwezi ombea mtu, siku hizi ninaweza ombea mtu na akafunguliwa.
Hiyo ushuhuda hakuna. Nimelala, nimeamka salama, nimekula hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kali.
Sasa kuna sadaka za kila namna, na hiyo sadaka ziko na viwango. Yesu asifiwe. Kwa mimi ile step nachukua, hata ukiniletea shilingi 10, sitakwambia umeniletea nayo shilingi 10.
Ni wewe.
Naambia Mungu umeongea naye akaniletea shilingi 10.
Eti, ongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ulikuwa umemwazia mpaka ukampa aniletee shilingi 10, naomba umtendee.
Umtendee.
Hey, kidogo hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kidogo sana hiyo.
Mwenye alitoa senti 2
Ah, hiyo ni kidogo.
Akashinda wote na
akashinda wote.
Hiyo shilingi 10.
Naweza nikadharau ile umenipa, kumbe ilikuwa ni ya thamani sana mikononi mwako.
Akatoa senti 2, watu wana magari na magorofa na hawakutoa. Wakakaa na vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwa Mungu haangalii pesa nyingi, anaangalia pasenti. Mimi nikiwa na 1,000 nikitoa fungu la 10 shilingi 100, wewe ukiwa na milioni 1 ukitoa 50,000, mimi nimekushinda. Sababu wewe hujatoa fungu la 10. Ukiwa na milioni 1 nitakana utoe laki ndio tutoshane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Ukiwa na milioni 1 nitakana utoe laki. Ndio mimi nikiwa na 1,000 nikitoa 100 tutakuwa tumetoshana. Hebu angalia laki na 100, shilingi 100.
100 ni vidogo. Laki ni nyingi.
Unaonaje hiyo percent?
Laki ni nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue ya kwamba katika maisha Mungu anaongoza kila mtu kama unamtafuta katika nguvu na mali. Haleluya. Ndio maana anasema watu wajitakase. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivi ndio tutafanya.
Siku 7.
Saa ile tutakuwa tunataka kuhamisha madhabahu kutoka hapa kupeleka pale, lazima kutakuwa na kujitakasa siku 7.
Na tutoe hiyo sadaka.
Ili pale kwa madhabahu kufanyika nini? Maombi, na yale maombi yatakase yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonekana hata kwa ushirika itabidi tuwe tunabeba sadaka.
Tutabeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sababu unajua unaweza kuja kwa ushirika unakuja kutubu. Halo. Unaweza kuja kwa ushirika unakuja kuomba Mungu akufungulie.
Unaweza kuja kwa ushirika, unakuja kushukuru, sababu kuna kitu unakuja kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo ile kitu iko ni kwamba lazima ujue saa ile umetubu, lazima utoe ka kitu kwa ajili ya kutubu. Saa ile unaambiwa kwamba unashukuru, lazima utoe ka kitu kwa ajili ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiombea mtu, mimi nikikuombea, sijui kama ni mimi ndio wa kwanza kukuombea ama mimi ndio wa mwisho kukuombea, sijui. Sababu unaweza ukaombea mtu na baada ya hapa akaenda kwa mganga. Utajuaje ni maombi ya kwako ndio imemsaidia? Halo? Hata yeye ukimwambia toa sadaka ya shukurani anashindwa. Hii ni yule mganga ama ni mtumishi? Sasa kweli nilienda kwa mganga, lakini mganga nilimpa ya kwake. Sasa mganga hawezi kukufanyia bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kama unanisikiliza na umewahi enda kwa mganga, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikiliza na umewahi enda kwa mganga, alafu umefika mahali umesema kuanzia leo kwa waganga siendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ili roho yako itolewe kwa waganga, ile pesa ulipeleka kwa waganga inatakikana utafute pesa kama hiyo hiyo ulete kwa Mungu. Halo. Tumeelewana? Ulipoenda kwa waganga sikuwa na wewe, ulienda mwenyewe. Mganga akakwambia toa kitu fulani. Kama ulinunua kitambaa, ni kazi yako ya kununua hiyo kitambaa ulete. Kama ni ya meza tuweke, kama ni pasia tuweke. Ile mita ulinunua ya kitambaa lete.
Alete. Alipeleka kwa mganga.
Na sio ombi, ni lazima.
Alipeleka kwa mganga yeye mwenyewe.
Halo. Kama ulipelekea mganga 20,000, hiyo 20,000 tafuta lete hapa. Si ombi, ni lazima kama unataka kufunguliwa.
Na kama walipelekwa.
Haleluya. Hata kama amepelekwa, nani alitoa pesa?
Wewe ni wazazi wako walitoa pesa.
Kama ni wazazi walitoa pesa, basi yeye sasa mzigo ni wa kwake, atoe hiyo pesa kujikomboa.
Na kama mzazi alifariki.
Si yeye ndiye atatoa? Huyu huyu mwenye amewekwa kule.
Atoke kule kwa mizimu.
Eh?
Ajitoe huko kwa mizimu, aje hapa, aje kwa madhabahu.
Eh.
Ile mizimu imuondokee na isimuone tena. Ile sadaka imkinge.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, umekodisha nyumba na unalipa hiyo nyumba. Halo?
Halo.
Na huyu mtu amekupatia hiyo nyumba ili umnyang'anye nyumba, utafanya nini?
Utamnyang'anyaje sasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Na yuko kwa nyumba yake hapo.
Eh?
Yuko kwa nyumba yake.
Haleluya.
Hakuna vile utamnyang'anya nyumba. Utachukuaje?
Sasa utamnyang'anyaje na mlielewana?
Utaendaje naye?
Sasa ile kitu kiko kwa vile ile nyumba uliuziwa,
Oh, uliuziwa.
lazima na wewe uuze. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitoka huko kwa nyumba.
Sio nyumba, yani unajua niko hapa, ni mfano natoa kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua madhabahu ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu duniani ambao ako nje ya madhabahu, wote wako ndani ya madhabahu. Na ujue ya kwamba hapa duniani kuna wokovu mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Halo.
Halo.
Hata wengine wakiimba wokovu ni mara mbili, we mimi huwa nawashangaa we. Wewe uko na wokovu mara mbili.
Ni mara moja. Wokovu ni moja.
Hujaisikia?
Wokovu ni moja.
Double double, akiimba double double anaongeza vitu vingine ambavyo havifai kuongezwa pale.
Eh, double double. Hiyo wimbo iko.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjaisikia? Wokovu ni mara mbili, na wewe unaitikia mara mbili. Wokovu ni mara mbili, na wewe unaitikia mara mbili.
Anasema double double.
Bwana Yesu asifiwe. Wokovu duniani ni mara ngapi? Mara mbili.
Wokovu wa kwanza ni kumtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akufanyie kila kitu. Wokovu wa pili ni kumtegemea shetani akufanyie kila kitu.
Shetani.
Hakuna mtu mwingine.
Shetani.
Hao ni watu wawili ambao wako duniani,
Shetani na Mungu.
Shetani na Mungu.
No, shetani.
Ili huyu mtu afanye cha Mungu ama afanye cha shetani. Sasa kuna wale wameokoka upande wa shetani, wanaenda kwa waganga kila kuchao. Akikuona tu barabarani unacheka, anataka kujua kwa nini umecheka.
Uko na double double.
Yaani akikuona tu umetembea umecheka, halafu bahati mbaya kuone na boksi la shopping, hata lala. Sababu wokovu wake ni upande wa shetani.
Amejawa na kiburi cha kule.
Halo. Wokovu wake ni upande wa shetani, na wewe wokovu wako ni upande wa Mungu. Lazima atashangaa na huyu mbona amekuwa hivi.
Amebadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijulikani ulipelekwa kwa mganga ama ulijipeleka. Ile pesa ilitolewa kwa ajili yako, tafuta hiyo pesa lete.
Hata kama ni mbuzi unaleta.
Hata kama ni mbuzi lete, hata kama ni ng'ombe lete, bora tu ile wewe mwenyewe unajua kweli nilienda kikatolewa kitu fulani, hiyo kitu ndio nangojea.
Na kama hujui, maana ni miaka.
Haleluya! Na kama hujui, hata Mungu anajua hujui. Ile unajua ndio unafaa kung'ang'ana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unahisi tu hapa ni kama narogwa, unajua kuna mtu anahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anahisi tu hapa ni kama nimerogwa, hii sioni mambo ikienda vizuri. Sasa anza kutafuta, kupiga hesabu, ni nini huwa kinapelekwa kwa mganga. Haleluya. Piga mahesabu, ni nini huwa kinapelekwa kwa mganga.
Kwa mganga.
Sasa hiyo hiyo yenye inaweza pelekwa kwa mganga, lete. Katama. Sasa na ukileta kitu cha kwanza lazima ukae kwa maombi, ukatae roho ya kiganga, ukatae roho ya kichawi, halafu siku ya mwisho lete hapa ni kuombee, tukatae hiyo roho na hiyo sadaka yenye walitoa kule ifutike. Haleluya. Tumeelewa? Ole wako kama ulipelekwa kwa mganga na unajua tu ni pesa kadhaa ilitolewa, hiyo pesa lazima utafute ulete.
Na kama unataka kujiunganisha na madhabahu hiyo hiyo umesimama hapo. Mimi nataka nijue.
Kuna kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kazi tuanzie
Mimi nataka nijue.
Tunaelewana? Unajua mimi natamani kila mtu awe mwombezi. Haleluya. Saa ile mimi bado ndio najiandaa, naomba hata wewe ukifika kanisani, wewe anza kuomba. Usingojea mtumishi hajafika. Umekuja kutafuta mtumishi ama kutafuta Mungu?
Tafuta Mungu.
Mungu.
Halo? Kwa hiyo mwenye umekuja kutafuta yuko kanisani.
Yuko kanisani.
Yuko.
Basi kama yule umekuja kutafuta yuko kanisani, ng'ang'ana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa ni wewe. Kwa ile sadaka ya dhambi, kuna tudhambi ulifanya na ukatubu na hukutoa sadaka. Sasa hiyo kitu iko, enda tafuta sadaka ulete.
Bado ni tudogo tudogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na ukishalete na useme hii ni, hata usiniambie ni dhambi gani, sema tu hii ni sadaka yangu ya dhambi, halafu nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua kuna vitu vingi tunatakikana tuombe, na hizo vitu vingi tunatakikana tuombe, shetani anasababisha tusiombe vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatutaomba vile Mungu anataka, unakuta tunashikwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tumeelewana eh? Sasa ile kitu iko, tunaenda kuomba.
Na sasa tunaomba, tunataka wewe ujitoe huko mahali uliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujitoe huko mahali uliwekwa, ili Mungu atuongoze tukiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ili Mungu afanye nini? Atutoe tukiwa wote. Na Mungu akitutoa tukiwa wote, kuna mambo ambayo wewe mwenyewe utajua kabisa, hapa ni Mungu amenisaidia, hapa ni mimi mwenyewe nimejiokoa, hapa ni mimi mwenyewe nimeamua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Haleluya. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana
waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unayo nguvu. Najua Bwana waweza
kwa maisha yetu,
waweza,
mahali hapa
waweza, hata sasa unayo nguvu. Najua Bwana waweza,
kwa huduma zetu,
waweza,
mahali hapa
waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza,
najua Bwana
waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza,
najua Bwana
waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza.
Kila mtu enda mbele za Mungu, kataa zile vitu ulinenewa, kataa zile vitu ulifikiria, kataa zile vitu zinakukosesha amani.